Siku yake ya kwanza, tuseme sasa Matiang'i ameweza kuingia kwenye ofisi. Haya, ni nini inakuwaje sasa? Tuseme ameshakula Biblia pale Talanta Stadium. Ehe, sasa ni nini executive order zake ni gani?
Education, kitu ya kwanza, from primary to university, free of charge.
Funded by who?
Funded by Kenya iko na pesa.
Wapi? Yeye mpaka tunakosa tunakopa.
But you have been losing 1 billion every day.
But Matiang'i hajatuonyesha atatoa hiyo 1 billion namna gani ndio isije ikapotea iweze kuingia kwa budget.
Na si ndio nimekuambia tukiweka Biblia chini, si utulie, tuwaonyeshe vile kazi itafanywa. Itakuwa free of charge. Hakuna siku tena mzazi mtoto wake atafukuzwa ati amekosa school fees. Never. Tutaenda kama Botswana. Si huko school fees hakuna. Hata hapa under Fred Matiang'i. Unaona hizi school bus zinabebanga watu.
Matiang'i hiyo yellow, hiyo yellow.
Unaona hiyo yellow? Zilipendua yellow sababu ya Matiang'i.
Matiang'i.
Kila shule.
Basi ya Matiang'i.
Kila shule tutaongeza basi zikuwe nne nne. Muza, kama unajua wewe ni mtoto na unaishi mbali, hatutaki ukuwe na ati security yako, hapana. Gari itakuwa inakukujia ati kwa mlango. Unaingia kwa gari, unaingia shule. Ukitoka shule unaingia kwa gari, unaingia kwa nyumba. Huyo ni Matiang'i.
Matiang'i.
Sasa nyinyi hamjui huyu jamaa.
Haya, hiyo number 1, executive order number 1. Number 2. Twende kazi.
Number 2. Tutahakikisha hii vitu hii mnasemanga watu wanaiba pesa ati 1 billion inapotea kila siku. Under Fred Matiang'i, tafuta nchi ya kuenda. Mimi nakuambia sababu mtu mwenye tutaanza naye ni Ruto.
Akiwa pale interior sioni kama alishika yeyote.
Nani?
Matiang'i.
Yeye alikuwa president.
Lakini unajua pale interior is a very strong person.
No, alikuwa under who?
Akisikia mambo ya under Uhuru.
Yes, hakuwa president, si ndio ukweli?
Ambao bado wako kwa hiyo chama yake mpaka saizi. Lakini bado wako kwa hiyo chama yake tu, nini itabadilika?
Chama si ya Uhuru, chama ni ya Wakenya.
Mwenzangu bana. Hiyo ni hapa Kenya kweli? Unajua huko Amerika huko tunaweza amini kuwa democratic, nini ya wa US.
Chama ya Jubilee ni ya Wakenya. Na kama sio Uhuru sio mwanachama peke yake. Si kuna Wakenya wako kwa hiyo chama?
Lakini is calls the shot.
Pia yeye ni stakeholder tu kama watu wengine. Sasa ndio mimi nakuambia corruption ndiyo inauanga Kenya yetu. Corrupt leaders. Yaani wewe umepewa kazi, unaenda unacheza na hiyo Unaenda umepewa kazi ya CS, ya sema agriculture.
Hiyo kazi.
Budget umepewa ya pesa, unachukua pesa ya miradi
Unakula.
Under Fred Matiang'i utasikia hiyo.
Hiyo mchezo hiyo hakuna mchezo kama
Hiyo tutakuweka jela. Na unamwonanga vile anasemanga? I don't want to see nonsense. Hiyo, na unajua hii jamaa akisema tu this is nonsense. Ujue wewe uko jela. Si ati nini?
Lakini hiyo unajua sasa tena huyu ni mtu wa kuogopa kwa manake.
Ogopa. Watu wache nikwambie Kenya haitaki mtu wa kupiga siasa. Inataka
Lakini unajua afadhali due process iende through then pale mwisho ndio mtu anaingia jela.
Mimi nakuuliza, Kibaki alikuwa president. Wakenya si walikuwa wanashika corrupt police huko kwa barabara?
Ya kweli.
Si walikuwa wanashika? Na Kibaki alikuwa mwanasiasa?
Hakuwa mwanasiasa, lakini sasa pale inafaa kuwa ukishamshika anakuwa processed.
Asante. So unapelekwa kotini. Hatutakupeleka jela direct, tutakupeleka kotini. Kesi iendelee, na tukupeleke jela. Na si ati tutakupeleka kotini na tukuache tu hapo.
Okay.
Hapana, tutakufuatilia mpaka ulete hiyo pesa. Tutakufuatilia. Matiang'i si mtu wako. Unajua, acha nikwambie. Nyinyi mnasemanga Matiang'i huwa analala. Unajua Matiang'i akikaa hivi na afunge macho, anaonanga vile Kenya itakuwa kama mbinguni. Yaani hakuna mafikirio vile anafunganga anaonanga, yani
Oh, so ile wakati analala katika ukumbi za mikutano zile ambazo ni yeye pale anaona tu Jerusalem tu jinsi.
anaonanga Kenya ikiwa mbali sana. Kwanza hii maneno yenyewe ya kuibaiba hii. Hiyo kitu atakangi hata kidogo.
Maneno ya kina nani mkubwa?
Si maneno yenyu ya William Ruto. Ati wewe unabeba tu pesa ya education unaenda nayo kwa gunia.
Kwa gunia.
Na hakuna mtu anakuuliza. Kwa Fred Matiang'i fanya hivyo at your own risk.
Sababu we are not going to entertain anything.
Maanake kama hao watu walikuwa wanafanya hivyo na Fred Matiang'i naona wako na uhusiano wa karibu sana na Gachagua. Na Gachagua alikuwa na Ruto. Huo ni kama wanasiasa wote ni kitu moja tu, wanacheza cheza tu, ni magoli, uniform tu ndo zinabadilishwa, lakini watu ni wale wale.
Mi acha nikuambie, mimi I believe in Matiang'i because ako tofauti na hawa wanasiasa wengine. Tofauti kubwa sana.
Okay. Hebu tupatie hiyo tofauti yake ni gani?
Tofauti yake ni kuwa ya kwamba ako na principle zake. Unaona? Sio mtu wa kukuja hapa kuahidi kitu na asifanyi.
Okay.
Na sio mtu wa kusimama, hata ukimwangalia akisimama juu ya gari, anaambianga Wakenya, mimi nimekuja kwenyu, nyinyi ndio mnaajiri, nipeeni kazi, niko tayari kufanya Asemangi ati sasa nikiingia serikali tutatenga shilingi bilioni 50.
Kazi. Yeah.
Ana hiyo.
Aha.
Hata yeye amesema, yeye ni MSDA. Amesema mtu asiaisema ati yeye sasa ni presidential candidate wa SDA. Hapana. Yeye hataki kubeba Biblia kubwa imwangushe bure. Hapana. That's why I believe in that man. Huyo mtu kama Uhuru Kenyatta angeendelea tuseme another 10 years hii Kenya, young people wangekuwa kazi wengi sana, especially Fred vile alikuwa ICT. A lot of young people walikuwa wanaendanga mjengo. Si ni ukweli?
Ah, kweli kweli.
Tulikuwa tunafanya mjengo.
Unaenda shule unasomea, alafu unaweza kuhitimu pale, alafu unaingia mjengo, unashika kijiko, foreman mwenye labda hata foreman mwenye ako tu na amefurahishwa tu na amemfurahisha engineer, ule foreman ndiye anakupatia maelekezo, wewe mwenye degree ule.
Unaenda mjengo. Unaingia mjengo. Lakini wakati Uhuru alitoa Fred Matiang'i kule university akamleta na akamweka hapo kwa ICT, alimweka kwa education kwanza ndiye akamleta ICT. Mi nakwambia siku hizi vijana wanakula virahisi tu, anaenda tu anaanzisha YouTube yake, anatafuta followers.
Ya, kweli kweli.
Na mtoto wa mtu anaanza ku earn. Anaendesha kagari yake, hajaumia mahali.
Kweli kweli.
Akili ya huyo mtu. Mimi mtoto wa Celestine. Mimi nafanya online.
Yeah.
Kazi ya Uber, Bolt, hizi Faras zilikuja after huyu jamaa ametransform hii Kenya into digital.
Yeah.
A lot of young people wenye wanaendesha sahi magari za Uber, yenye mimi nafanya kazi kwa pikipiki na Uber, huyo mjamaa ndiye alileta hao mainvestor. Na ndio maana mimi you cannot employ me because you will not able to pay me the money that I am earning nikiwa hapo kwa online because of Matia.
Yeah, sure. Oh, okay. Matiang'i. Yeah.
Sasa wewe unataka nifuate Sifuna, nifuate Kalonzo, nifuate Gachagua. People have not delivered.